Spika na kiongozi walio wengi katika bunge la serikali, bunge la kaunti ya Uasin Gishu. Moja kwa moja niweze kuzungumza na Bwana DK. Wewe sasa ndio spika mpya kabisa wa kaunti ya Uasin Gishu. Labda siku ya leo unajihisi namna gani? Naona kwamba mulimenyana kidogo.
Asante sana. Yangu kwanza ni kuwarudishia shukrani wajumbe, wawakilishi wa wadi ambao waliona ni bora kumchagua DK kuwa spika wao. Nawashukuru sana, na pia wakaaji wa Uasin Gishu nawashukuru sana kwa support ya maombi na baraka yenye walikuwa wametuwish. Tunawashukuru sana na tunawahakikishia kuwa tutafanya kazi pamoja.
Labda tuliona kwamba mlienda kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ambapo hakupatikana mshindi na baadaye kukupatikana. Je, katika harakati labda ya kutafuta uungwaji mkono, shughuli zilikuwa vipi?
Kwanza nataka kukuambia sisi tulikuwa na numbers na tulikuwa tunajua inaenda raundi ya pili, so tulikuwa tumejipanga na hatukuwa na doubt yoyote kuwa tutaibuka washindi. Yeah, ilikuwa ni kujipanga, ni part of lobbying. Unajua kuna group ata support ule, ata support ile, lakini wakipaki watu wajua, wakipaki wawili wenye wanamenyana, unafanya hesabu yako, lakini we were sure we were winning.
Ndio. David Kiplagat, sasa hivi sasa wewe ni spika wa kaunti ya Uasin Gishu. Labda ajenda yako ni nini hasa utakuwa ukianza kuyatekeleza katika siku ambazo zinakuja?
Asante sana. Kwanza ni kuhakikisha kuwa County Assembly inakuwa independent, inakuwa inajitegemea na members, that is wawakilishi wa wadi, wanarespektiwa na wana execute mandate yao vile inafaa kufanyika. Ya pili ni kuhakikisha kuna umoja katika county assembly. Tukuwe na umoja, tuendelee pamoja ili tuhakikishe.